Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya kujiweka wakfu katika mwezi huu wa pili. Tumeingia mwezi wa pili na leo ni tarehe 1 tayari, na tunaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya baraka ambazo Mungu ameziweka katika mwezi huu wa pili. Kila siku ina baraka zake, kila wiki ina baraka yake, kila mwezi una baraka yake, na kila mwaka una baraka yake. Kwa hiyo adui akishikilia baraka ya wiki fulani, basi utaona hiyo wiki kama imekaakaa kama huielewi hivi, lakini kumbe adui ameshikilia, lakini Mungu ameziachilia baraka, zipo. Wale ambao wamejiambatanisha nazo wanaendelea kumshukuru Bwana. Na vile vile shetani akishikilia mwezi huo, unakuta tu kama mwezi huu haupo sawa, upo tu kama naendaenda, lakini huo mwezi kuna watu wanashuhudia ya kwamba Mungu amewatendea wale ambao walijiungamanisha na zile baraka. Lakini yamkini ukakuta mwaka fulani watu wanasema kwamba huu mwaka ulikuwa mbaya sana, lakini wengine ndio mwaka ambao Mungu ameonekana kwao kwa namna ya tofauti kuliko miaka mingine. Yategemeana na wale waliojiambatanisha katika baraka za mwaka ule. Je, walijiungamanisha hizo baraka ama hawakujiungamanisha nazo? Kwa hiyo vile ambavyo tunaenda kujiungamanisha na hizi baraka za mwezi huu wa pili ni kitu kikubwa sana, na ni kutembea rohoni, kwamba zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya huu mwezi zisitupite, tunaziteka katika ulimwengu wa roho. Na Bwana akawa ananisemesha ya kwamba huu ni mwezi ambao ataenda kuachilia upendeleo wake, upendeleo wa kimungu, lakini pia ataenda kuwapa watu kibali cha namna isiyo ya kawaida kwenye kila kona maisha ya watu, lakini pia utukufu wa Bwana utaenda kudhihirika. Hayo ni mambo matatu ambayo Mungu amesema na mimi, kwamba utukufu, unapoongelea utukufu unaongelea udhihirisho wa Mungu kwa macho. Udhihirisho wa Mungu kwa macho. Unaposema nanyi mtauona utukufu wa Bwana, kwamba mtaona vitu fulani vikitokea ambavyo jumla yake kila mmoja anashuhudia kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Sio kwa akili zetu, huyu ni Bwana. Hapa ni utukufu wa Bwana umedhihirika mahali fulani. Watu wanamuona Mungu kwa macho, kupitia watu, kupitia vitu, kupitia jambo fulani ambalo linaonekana kwa macho, watu wanashuhudia. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu wa pili, tunamwambia Mungu, tunaomba ule upendeleo wako kama ulivyosema, ule upendeleo wako. Tunaomba kile kibali, ili kile kibali cha Bwana, lakini tunaomba utukufu wako pia udhihirike juu ya zile baraka ambazo Mungu aliziweka mwezi huu wa pili. Tunaomba zile baraka za mwezi huu zisitupite. Kama Mungu amesema akubariki mwezi huu, adui hata apigane vipi, kama umejiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya mwezi huu, zile baraka adui hata zizuie, hawezi fanikiwa. Kama umejiweka wakfu kwa Bwana, uje uchawi wowote kuzuia, hawezi fanikiwa. Hata kama kuna uchawi wa kifamilia, kuna uganga wa familia, kama umejiweka wakfu kwa ajili ya baraka za mwezi huu, uganga hautaweza kufanikiwa. Kwenye neno la kinabii hauwezi ukafanikiwa uganga. Kwenye neno ambalo la wakfu, kwa mtu aliyejiweka wakfu, ni kitu kikubwa sana, hakiwezi kuweza kuthibitika. Hata siku moja uchawi hauwezi thibitika katikati ya mtu aliyejiweka wakfu kwa Mungu wake. Nataka twende mbele za Bwana tukamwambie Mungu asante. Tumevuka salama mwezi wa kwanza, tunauendea huu mwezi wa pili. Zipo baraka ambazo Mungu aliye hai umeziachilia, na tunakushukuru kwa maana hazitatupita kwa jina la Yesu. Huu mwezi utakuwa ni mwezi wa jambo jipya, mwezi wa furaha. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na giza lolote, hakutakuwa na taarifa mbaya zozote, hakutakuwa na pando lolote la nguvu za giza, bali Mungu atajidhihirisha kwa utukufu wake. Tukatwende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa ya kuweza kumaliza mwezi wa kwanza salama. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya vile ambavyo umetuvusha katika mambo mengi sana ambayo adui aliyaweka, lakini neema yako imetuvusha. Tunakushukuru ambavyo Mungu umekuwa pamoja nasi. Uwepo wako ulitufunika, e Bwana. Neema yako ilitufunika kwa namna isiyo ya kawaida.
Tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa ajili ya vile ambavyo umetufikisha mwezi wa pili. Roho Mtakatifu, hatuoni kama ni kitu cha kawaida, bali tunaiona ile neema iliyotusaidia. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya ile neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi, e Mungu wetu. Hata tunapoelekea mwezi huu wa pili, neema yako isituache Bwana, kama ulivyosema kwamba kuna upendeleo ulioachilia mwezi huu. Baba, tunajiambatanisha na huo upendeleo katika jina la Yesu. Roho Bwana, kuna kibali ambacho umekiachilia mwaka huu, e Bwana, na mwezi huu kipo kibali chake. Roho Bwana, kibali cha mwezi wa pili tunajiungamanisha nacho katika ulimwengu wa roho. Roho Bwana, asante kwa ajili ya utukufu wako unaenda kuonyesha mwezi huu wa pili. Upo utukufu usio wa kawaida dhidi ya maisha yetu. Roho Bwana, dhidi ya maisha ya mtoto wako anayenisikia wakati huu, e Mungu liye hai, mafuta yako yamiminike, e Bwana, mafuta yako yatiririke Jehova, nguvu zako zishuke ndani ya maisha haya, na utukufu wako ukaonekane, e Bwana, ukamtetee mtoto wako huyu, ukampe neema, ukamlinde, ukamfadhili ndani ya mwezi huu, e Bwana, akatembee kwenye upendeleo wa baraka zako, uzima wa baraka zako, afya ya baraka yako, Mungu liye hai. Tunaomba neema yako Jehova, hakutakuwa na uharibifu wowote ndani ya mwezi huu, hakutakuwa na mabalaa wala mikosi wa yoyote ya nguvu za giza, hakutakuwa na ajali wala uharibifu wowote, hakutakuwa na mauti ya wai yoyote, hakutakuwa na giza liwalo lolote. Ninabatilisha yote mabaya ya nguvu za giza. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mema yote katika kiti chako cha enzi Jehova. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu ukaonekane kwa namna isiyo ya kawaida, ukawe ni mwezi ambao milango yake iko wazi kuleta baraka, ukawe ni mwezi ambao umebeba kicheko, umebeba furaha, ukawe ni mwezi ambao umebeba ramani za maisha yetu ya sasa na yajayo, ukawe ni mwezi uliobeba dira yako Mungu wetu wa kweli, ukawe ni mwezi ambao Mungu hutakaa kimya. Mwezi huu hautakaa kimya, mwezi huu utasema Mungu liye hai juu ya haja mioyo ya watoto wako. Mwezi huu utasema, hautakaa kimya Mungu wetu. Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa mafuta yako. Mwezi huu kafungue baraka zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, milango iwe wazi kuleta baraka, kuleta utajiri, kuleta neema kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako njema ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu wa pili, na unapoishika hiyo sadaka, sadaka kazi yake ni kuamuru vitu vitokee. Na ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba Mungu mwenyewe anapotaka kututegemeza kutoka Sayuni huiangalia sadaka. Anasema anaitazama sadaka, halafu anapeleka msaada kutoka patakatifu pake. Mungu akakubariki unapoenda kusimama katika mwezi wa pili, ukawe ni mwezi wa baraka, na hiyo sadaka uliyoishika kuiachilia ikapige kelele kukupa haja ya moyo wako, na baraka za Bwana zisipunguke. Basi Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukashika sadaka yako ukaipeleka moja kwa moja ukaituma kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.